Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa hiyo kwangu mimi ni moja kati ya siku za kukumbukwa.
Wema umefanya naye kazi sana.
Yeah.
Unamzungumzia vipi Wema Sepetu?
Ni watu wengi wanaofikiri kwamba ni mwigizaji ambaye anapendwa tu na ana bahati. Lakini kwangu mimi na ambaye nimekuwa naye on set kwa movie zaidi ya 4, ni mwigizaji mzuri sana kuliko watu wanavyofikiri akiwa on set. Ana uwezo wa kushika script kwa muda mfupi sana. She's genius. Yani unajua kuna waigizaji wengine it take time mtu kushika script, kushika lines zake, labda nikisema hivyo watu wataelewa. Lakini Wema ana uwezo wa kushika lines zake kwa muda mfupi sana na kuwa kwenye character kwa muda mfupi mno pia.
Okay. Okay, Wema Sepetu kwa baada ya kufanya naye kazi kuna changamoto gani ambazo umekutana nazo wakati unafanya naye kazi?
Kama msichana na kwa umri wake changamoto lazima zinakuwepo. Wema uzuri wake on set ni kwamba ana uwezo wa kushoot muda mrefu sana kuanzia jioni kwenda usiku, lakini ni mzito kidogo kwenye kuamka asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye scene za alfajiri sana, kwa mfano kama scene nataka saa 11, saa 12 inabidi nitumie nguvu kidogo, lakini kwangu mimi kwa sababu she's a daughter na uwezo wa kumwamsha.
Na Okay, watu wengi wamekuwa wanamsema vibaya Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama mtu wake wa karibu, mtu ambaye unamfahamu Wema Sepetu, una kipi cha kuongea kuhusiana na swala hilo?
Mimi nafurahi wanavyomsema kwa sababu mtu akisemwa maana yake ana umuhimu. Ni kama watu wanavyosema kuhusu Bongo Movie. Kuna tasnia nyingi sana, netball, tennis hazifanyi vizuri, lakini usikii watu wakizungumza. Kwa hiyo mtu ambaye anasemwa ni mtu ambaye yule watu wanampenda na ni kitu kizuri ndio kinasemwa obviously. Yeah.
Na kwa leo kama birthday yake Wema Sepetu anaturn miaka 30, una kipi cha kumshauri, kitu gani cha kumwambia?
Tunamhitaji aongeze nguvu sana kwenye filamu.
Okay.
Ni kwa age yake, kwa uwezo wake on set ni mtu ambaye tunamhitaji sana aongeze movie. Nataka nimuone kwenye mwaka unaofuata akifanya movie nyingi sana nje na hapa.
Kama mtu ambaye upo kwenye Bongo Movie kwa muda mrefu, Wema Sepetu ameonyesha njia kwa kutoka nje na kufanya movie na wasanii kutoka nje ya Tanzania. Tutarajie nini kutoka kwako na lini?
Tarajieni mimi kufungua njia kwenye distribution. Kama mmesikia hivi karibuni nimechaguliwa kuwa balozi wa MPTV, na hiyo ni kampuni ya online ambayo within a week itaanza kuchukua movie za Kitanzania. Kwa hiyo mimi kwa age yangu natakiwa nifungue milango vijana waweze kufanya kazi zaidi. Usinitegemee mimi sana niwe on set. Na wategemee pia kupitia kampuni yangu ya Jerusalem Film kufanya movie nyingi na series nyingi na nzuri ambazo zimekuwa zikiwashika.
Okay, JB, safari yako ya kwenye movie sasa imeshafika tamati kwa sasa, kama ulivyozungumza kwamba sasa hivi utakuwa nyuma ya kamera as direct.
Na kwa nini? Kwa hiyo itakuwaje imefika tamati sasa? I don't get you.
Kuona kwenye movie kwamba wewe kama wewe kusimama kwenye movie.
Hapana. Kuna kitu kimoja ambacho mkifahamu. Mtu akiwa kwenye movie, akiwa nyuma ya kamera anafanya kazi nyingi sana kuliko akiwa mbele ya kamera. Kwa hiyo kusema imefika tamati.
Jamani, poa, mambo. Sasa mtaonaje mlivyonisogelea?
Guys, please naombeni kidogo, samahani, najua kila kitu tuko kazini.
Asante, mambo.
Guys, kidogo naomba. Haya. Haya, go.
Hata muulize basi. Okay, Jackie. Tunakuona kwenye birthday gala ya Madam Wema Sepetu, wewe ni mtu wako karibu,
Guys, hello. Kidogo
Yes.
unaizungumziaje siku hii ya leo?
Guys, please.
Siku ya leo as in, hata nilivyomuishi nimemwambia kwamba aichukulie kwamba ni siku yake ambayo asichukue vibe ambazo ni tofauti, ambazo ni mbaya.
Sasa hizo. Oya, kidogo nyuma jamani.
Kwa hiyo ni siku yake nzuri, anatakiwa kuenjoy na kushare na watu wake.
Kwani hizo hazifiki?
Unajua watu waliofika hapa ni marafiki wote wa kwake, na ndio maana wamefika. Kwa hiyo abadilishane nao mawazo, lakini pia afurahi pamoja, asipokee bad vibes. Yeah.
Unazungumziaje kuhusu ujio wa kazi zako mpya ukiachana na mambo ya fashion?
Ujio kazi zangu mpya, nazungumzia kapuni yetu ambayo nani ya season ya kwanza imeshatoka, sasa hivi tuko ya pili. Lakini pia nazungumzia pub yangu mpya ambayo pia inataka karibuni tutazindua. Lakini pia waandishi mnanisonga sana, nashindwa kuongea.
Guys, kidogo naomba ni nyuma.
Kwa Hiyo mrudi kidogo.
Guys, rudi nyuma basi kidogo. Oi, msikilize basi.
Kwani tusiende kwenye red carpet jamani? Padogo sana.
Labda turudi ndani kidogo. Kama Nielewa, labda turudi ndani.
Please. Naombeni tuendeni kwenye red
Twendeni pale red carpet.
Okay.
Kama utapiga magoti utafanya nini whatever, lakini mpeni at least apumue.
Wait, nisogee chini hapa kidogo bodyguard. Leo ilikuwepo pia unaiona wapi movie ya sasa hivi ambayo ameshirikiana na Van Vicker?
Naiona mbali kwa sababu sisi watu wetu ambao tunawaangalia sana ni wa Nigeria. Kwa hiyo mimi nafurahi na ninapenda, kwa hiyo naamini kwamba tutafanya kitu kizuri then you know. Yeah. Jamani mimi niingie kwa sababu hamna interview hapa. Yeah.
Dada Wolper, gauni.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.